May God help us.
Maneno haya ni makali sana.
These words, they are very strong.
Yesu anamwita Mathayo.
God calls Matthew. I mean, Jesus called Matthew.
Mathayo alikuwa na hela nyingi.
Matthew had a lot of wealth.
Yesu anamwambia hivi, sikuja kutafuta matajiri, haki ya tajiri sikuja kuiangalia, lakini nimekuja kutafuta wale wenye dhambi waweze wakatubu dhambi zao, waokoke na wawe na uzima wa milele.
Jesus told him, I did not come to look for rich people. I did not look for that. But I came to look those who have sins so they can repent their sins, so they can be saved and have eternal life.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Kutane mtu anasema, mimi nimenunua kanisa ya Luvo,
You find some. I have bought the church in Louisville.
nimechanga hela nikanunua kanisa ya Luvo,
I have contributed money and then bought it.
sijui nilinunua veni ya kupeleka watoto watu kanisa.
And I bought a van to take people to a church.
Alafu unafurahia ile, ndio unaona kama ndio imefaa kanisani.
And then you rejoice. You see that that's what needs to be happen in church.
Ukifanya dhambi hutubu.
If you do a sin and not repent,
Yesu ataangalia sababu umenunua jengo.
Jesus will not look because you bought a church.
Yesu ataangalia sababu umenunua basi ya kupeleka watu kanisani.
Or Jesus won't look that you bought a bus to take people to church.
Yesu ataangalia sababu ulitoa sadaka nyingi.
Jesus will not look that you gave a lot of offerings.
Yesu ataangalia sababu ulitoa vikumi vingi,
Jesus won't look that you gave a lot of tithe.
lakini ataangalia kama ulitubu.
But he will look that you've repented.
Na yeye ambaye ametubu anajawa na hekima ya kujenga kanisa la Bwana, ya kutubu, ya kununua basi la kanisa, ya kufanya kutoa vikumi na mambo mengine kadhalika.
And the one who have repented, they fill with wisdom to build the church of God, to buy the bus of the church, to give tithe and other things.
Ukianza kutubu utafanya kila kitu na Bwana ataendelea kukubariki tu.
If you start with repentance, you will do everything, and God will continue to just bless you.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Jamani, tuko wote, tusichunge dhambi.
Are we all together? Let's not keep sin.
Ukichunga dhambi unachunga mauti ya milele.
If you keep sin, you're keeping death, eternal death.
Usicheze na dhambi.
Do not play with sin.
Ukicheza na dhambi una hukumu ya milele.
If you play with sin, you have a eternal judgment.
Tupiganie sana
We need to fight for to repent,
kutengeneza maisha, kutengeneza maisha yako
to prepare our lives
na maisha yako hapa chini ya jua.
and our lives here on the world.
Ukiona unalamuka, mshukuru Mungu.
If you see you're awake, thank God.
Leo asubuhi Mungu ni mwema.
This morning, God is good.
Mchungaji hapa huyu mnamuona huyu wanamgonga na gari wanakwenda kutupa.
Pastor here, you see him. Him. They hit him, they crushed his car and they throw it away.
Unaona jinsi Mungu amemchunga.
You see how God protected him.
Sasa alitoka nyumbani na sio anaenda kwa kanisa.
Didn't he come from home going to church?
Ni hatari sana.
It's very dangerous.
Tulinde sana mioyo yetu.
We need to guard our hearts.
Tunahitaji kwa watu wa kutengeneza vijana.
We need to be people to repent, youth.
Ikiwa utengeneze, kama huna toba ambayo ni ya Mungu anaitaka,
If you don't repent, if you don't have the repentance that God wants,
itakuwa na shida kwako.
it will be a problem to you.
Mtu akiwa na toba nzuri, kunakuwa na mabadiliko mema, inabadili hata akili zetu.
If someone has good repentance, they have good change. It even changes their mindset.
Kama ulikuwa na akili ya kutembea tembea hovyo hovyo, wokovu ikifika kwako inakugeuza.
If you have a mindset of just walking however you want, when salvation arrives to you, you start to change.
Wokovu inageuza hata mazingira, pale penye unaishi, pale penye unatembea.
Salvation even changes the place you are in, even where you live, everywhere that you walk.
Wokovu ikiwa ndani yako inaweza ikageuza, ikaweza kugeuza.
When salvation is inside of you, it can change. It can change.
Kwa hiyo Bwana atusaidie tuwe watu wa kutengeneza maisha yetu, tuwe na wokovu halisi.
Therefore, may God help us so we can be people to repent and prepare our lives and have some true salvation.
Tusivae manguo ya Ukristo lakini ndani yetu kunanuka.
And not just wear Christian cloth and then inside of us stinks.
Pigania kuokoka,
Fight to be saved.
pigania kupata wokovu.
Fight to receive salvation.
Ukipigania kupata wokovu, utakuwa na mafanikio mema
If you fight to have salvation, you will have success
na utakuwa na uzima wa milele.
and you will have eternal life.
Mungu wetu atusaidie sana.
May God help us.
Ikiwa tunakuwa na wokovu, kila kitu kinakuwa ni kizuri
If we have Salvation, everything is good.
tu. Unapokuwa na wokovu, yale unamtendea Mungu, Mungu anafurahia.
When a person has salvation, everything you do for God, God rejoices.
Yale yote unayomwambia Mungu, Mungu anayasikiliza, naye Mungu anakwenda kufanyia yale unayotaka.
Everything you tell God, God hears it. And then God does what you wish.
Mungu wetu atusaidie.
May God help us.
Nilikuwa nafikiri kama tungeliweza kuwa hata na muda tunapumzika, tunarudia, tunazungumzia wokovu,
I thought maybe we could have a little bit to rest time and come back and talk about it.
lakini masaa zinatushitaki.
But the time is, but I want to say this.
Lakini nataka kusema hivi, uwe na wokovu ambao hailete huzuni.
Have salvation that doesn't have sorrow.
Uwe na wokovu ambao inakufanikisha kuingia mbinguni.
Have salvation that will lead you to heaven.
Usiitwe Mkristo wa ambao utabakia duniani.
Don't be called a Christian who will stay in the world.
Uitwe Mkristo ambao utakwenda mbinguni.
Be called a Christian that will go to heaven.
Uitwe Mkristo ambao utakwenda kumuona Baba.
Be called a Christian that will go see the Father.
Na mimi niitwe Mkristo ambaye ni mtumishi wake, nimtumikie kwa hali nzuri, siku moja niweze kuona aliyeniajiri.
And I to be called a Christian, to be called a servant, to work for him in good, so that way one day I can see the one who put me to work.
Bwana atusaidie sana.
May God help us so much.
Tunabakizi masiku tuko nazo hapa duniani, tunacheza na wokovu, na ile haitatufanikisha.
These days we have today, we play with salvation. And that will not help us succeed.
Lakini pokeeni wokovu na huku mkiwa na toba ambaye hailete huzuni.
But we need to receive salvation with repentance. That does not bring sorrow.
Bwana awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Napenda kusema hivi,
I'm going to say this.
wale ambao wanasikia ya kwamba
Those who feel
wokovu umetoka kwao sababu ya mambo mengine ile na hayo,
that their salvation has left them because of certain things, stand up
niombe msimame na mfanye hatua mje mbele, Mungu aweze kuwasamehe na kuwatendea mambo mazuri.
and take a step and come forward so God can forgive you and I do good deeds for you.
Muendelee kuitwa wana wa Mungu, na hapa mtatembea kama Mungu atakavyo.
So you can continue to be called child of God, and then you will walk the way God wants you to walk.
Karibu kama upo.
Welcome, Fury.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Kuna mambo ya kusumbua sumbua.
There are things that are disturbing you.